Asante sana Martina Ngulumbi kwa taarifa hiyo, mtazamaji. Na sasa tuelekee huko mkoani Kigoma ambapo viongozi wa ngazi mbalimbali nchini wametakiwa kushirikiana ili kuweka mtazamo wa pamoja na mikakati madhubuti ya kusimamia na kuwajengea uwezo wananchi kutambua na kuchangamkia fursa za kiuchumi zilizopo kwa maendeleo yao na taifa kwa ujumla.
Wito huo umetolewa mkoani Kigoma na mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi Kanda ya Magharibi, ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Tabora, Agrey Mwanri, wakati akifungua semina ya baraza hilo iliyoshirikisha viongozi wa mikoa minne ya kanda hiyo. Egidius Audax ana taarifa zaidi kutoka mkoani Kigoma.
Viongozi mbalimbali wa mikoa minne ya kanda ya Magharibi wakiongozwa na wakuu wa mikoa hiyo wakiwa wamejitokeza kwa wingi kushiriki semina maalumu yenye lengo la kutoa mafunzo kwa viongozi hao namna ya kuwajengea uwezo wananchi kutambua na kuchangamkia fursa za kiuchumi zilizopo nchini. Mgeni rasmi katika semina hii ni mkuu wa mkoa wa Tabora ambaye pia ni mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi Kanda ya Magharibi, Agrey Mwanri, anayetumia fursa hii kutoa rai kwa viongozi nchini.
Viongozi wetu kuwa wabunifu, viongozi wetu kuonyesha njia na kuwaonyesha fursa zilizoko na kuweza kuonyesha namna ambavyo wanaweza kujikwamua wananchi wakaondoka pale. Kwa mfano, mimi kama mkuu wa mkoa nikitoka hapa lazima nihakikishe kwamba hela zinazotakiwa kutengwa kwa ajili ya kina mama zinatengwa.
Kisha mkuu huyu wa mkoa wa Tabora akabainisha suala lingine ambalo limekusudiwa katika semina hii.
Msisitizo mkubwa unaowekwa katika semina hii ni kwamba tufike mahali si tu tuzalishe vijana wamaliza chuo kikuu, tunataka tumalize vijana waliomaliza chuo kikuu ambao kwanza wako tayari kujiajiri, lakini pili wako tayari kuajiri.
Kwa upande wake, katibu mtendaji wa Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi Bengi Isa anabainisha maeneo ambayo yamepewa kipaumbele na baraza hilo kwa awamu hii.
Actually ni maeneo ya kilimo. Kilimo ni muhimu kwa sababu kilimo kinaajiri watu wengi na wakulima wengi wa Kitanzania ni wadogo. Kwa hiyo tunachofanya sisi kama baraza, na tutawafundisha hata hapa ndani, ni jinsi ya kuunganisha wakulima wadogo na masoko.
Nao baadhi ya washiriki wa semina hii wakawa na neno.
Funzo anatusaidia moja kwenye swala zima la usimamizi na ufuatiliaji kuhusiana na uwezeshaji wa uchumi kwa wananchi. Kwa hiyo niseme tu kwamba baada ya mafunzo haya tutakuwa na nguvu sasa ya kusimamia.
Inawezekana siku za nyuma tulikuwa tunakwenda hivyo hivyo, mtu anakuja na kikundi, mnamsajili, anaanza kudunduza hivyo hivyo, lakini baada ya maelekezo ya leo, mafunzo ya leo kwetu sisi yana tija kubwa na kweli ataisaidia sana halmashauri hasa ya Uvinza ambayo ina fursa nyingi sana.
Semina hii inatarajia kufanyika kwa siku 4 ikiwashirikisha wakuu wa mikoa, makatibu tawala, wakuu wa wilaya, wakurugenzi pamoja na maafisa mipango kutoka katika mikoa ya Kagera, Kigoma, Tabora na Katavi. Mimi ni Egidius Audax, TBC, Kigoma.